Wa Ayoma TV tupo katika kijiwe cha magazeti kujua maoni ya mashabiki kwa kile ambacho kimejiri siku ya leo pamoja na taarifa ambazo zimejiri na maoni ya mashabiki. Habari yako brother?
Salama tu.
Mambo vipi?
Salama.
Wema.
Wema.
Naona unakuja kuangalia taarifa gani hapa zaidi ambayo unakuja kuzitazama hapa siku ya leo?
Amekuja kuangalia mnyama wa Simba.
Ah, mnyama Simba. Kuja kuangalia mnyama. Mnyama bwana ana nini ambacho umekiona bwana leo, taarifa za Champion na Mwanaspoti?
Ambayo nimeona leo hapa ni kwamba atafika finali mnyama.
Fika finali.
Malengo yetu.
Unaiona finali?
Ndio lengo letu.
Mnyama finali unaiona?
Tunaiona finali.
Njia nyeupe.
Njia nyeupe tu, wala wasiwasi.
Maka wanasema kama mnaishia karibu finali bwana. Makundi kwenu sio shida.
Sasa tuishi maajabu.
Kwa mwaka huu mwaka wenu.
Bora kwetu finali tunafika, hata tusichukue kombe finali tufike. Ndio lengo letu.
Mbele ya Sako.
Mbele ya Sako.
Kagere.
Ya Kagere sisi sana Sako tunamtegemea. Sako na Banda au sisi tunategemea.
Sasa unafika finali kwa uwanja mmoja.
Son.
Uwanja mmoja Mkapa unafikaje finali?
Ndio maana bwana mechi nyingi hapa ndio shida kwao. Yaani ugenini itokee. Kwa nyumbani ni nyumbani. Hata kama ukija mimi natoka na panga, natoka na jembe, natoka na nini. Watu wakutana hapo. Yenyewe nyumbani nyumbani, mechi zote unazoona hapa nyumbani watu ndio wameshinda. Kwa tunategemea nyumbani ukija hapa hutoki.
Sasa tu ya knockout zile unakuwaga Simba mechi ya ugenini mnapoteza kwa goli nyingi sana.
Sasa safari ndio sasa tunajirekebisha za ugenini nyingi sasa tupunguze.
Unajua kinacho simu zimepungua.
Tupige moja kule, ukija hapa unakula tatu. Upige kule mbili, ukija hapa unakula nne. Ndio malengo yetu tufike finali. Yaani tunajikaza bado tufike finali, ndio mahesabu yetu. Yes.
Simba kwenda finali shirikisho sio story mpya, maana mshafanyaga hivyo. Kwa msimu huu make Magufuli aliwahi kusema kwamba hayati Rais Joseph Pombe Magufuli aliwahi kusema kwamba Simba siku moja anatamani kuiona ikifika finali, ila mpaka anafariki na mpaka siku ya leo finali bado mnaitafuta ya kafu.
Ndio inavyokuwa. Inavyokuwa hii mahesabu yetu sisi tufike finali. Na sio hii ya shirikisho. Nataka hata klabu bingwa. Yaani ndio lengo la Simba. Klabu bingwa tufike finali. Sio hii shirikisho. Klabu bingwa tufike finali ndio malengo yetu.
Kwa yale ambayo yakisi rais wa zamani wa taifa hili Magufuli, unaona Simba inaelekea katika mwelekeo huo wa kufika finali na kutoa kombe la CAF.
Kwa mimi, kwa mimi ninavyoangalia, Mo ndio lengo lake na tutafika. Kuna angalia kwa Simba ilivyo. Mo ndio lengo lake. Klabu bingwa Afrika, shirikisho, tufike finali na tuchukue kombe. Ndio hesabu yetu. Na ndio maana hata mwezi huu kijana usajili mwakani. Ndio tukapambana.
Hapa kwa taarifa bwana, kwenye Champion anasema kwamba Yanga bwana, kuna striker mmoja kutoka Orlando anataka kutoa Yanga pale. Hivi Yanga ile akitua tena akitua mtu mwingine wa magoli, unaionaje mtani? Unaonaje mtani?
Mtani bwana, mtani mtu wa kelele. Mtani mtu wa kelele. Sisi watu wa sisi naye. Yeye hujapiga kelele tu. Sisi tunafanya vitendo basi yeye mtu wa kelele mtani. Kelele kelele kawaida yake Yanga.
Akupe shida.
Mimi sumbui.
Akupe shida kabisa mtani.
Sumbui. Mwaka jana wewe kaongoza we pointi 10 na ngapi, 12, 13, bingwa bingwa. Sifungwi. Kafungwa na sisi bingwa tumechukua. Sasa mimi ananitisha bwana. Mimi sina sasa kelele kawaida yake Yanga, ngoja pige kelele tu.
Kwa msimu huu bado mnafikiria ubingwa upo upande wenu tena?
Mategemeo yapo. Huwezi kukata tamaa wakati bado tuna mechi kibao. Ndio kwanza raundi mbili imeanza.
Hamkati tamaa
Simu ya utakataje tamaa bwana. Kuna mechi kabisa 12, siku 13 bado. Utakataje tamaa.
mpaka mechi ya mwisho.
Yaani ukishaona kwamba sasa hapa ushindi unasema kweli hapa si wewe bingwa sichukui. Lakini kwa sasa hivi sasa
Hivi unamuona mwendelezo wa mtani ule msimu huu kuna lolote?
amtadi kwa vizuri sana, kwa vibaya sana lakini hapana. Mpaka achukue kombe ndio kweli sasa mtani.
Taamini.
Mtani kweli kachukua kombe.
Muamini, yani muaminije ila siku moja.
Bado siwezi kuamini.
Hujawahi kumwamini mtani.
Kwa hiyo yeye atuogopa sisi. Yeye anatuogopa si Yanga ya Simba. Yake kicheza mwenyewe anaangalia nyuma huko. Oh bwana. Hapana, lazima nikaze buti.
Lazima kaze msuli.
Lazima kaze msuli.
Kwa Simba hii.
Usipe cha nayo bwana.
Muda wote unaweza kushangaa yeye yuko juu pale.
Utashangaa kwamba anaweza ligi. Na kisha kupita tu biashara imeisha. Ndio maana mtani anakomaa mechi zake ashinde, hataki afungwe.
Hataki masiala msimu huu.
Hataki masiala. Msimu lazima.
Kwa bwana msimu huu bwana washindwe wao tu.
Washindwe wao. Wako mbali, washindwe wao. Wako mbali.
Wanafika mbali.
Watafika mbali wakijitahidi. Na sisi tutaona waingie na wao. Kama bingwa waingie shirikisho watu waone wanafanyaje. Sio na kitu mechi ya kwanza tu wanatoka hiyo hiyo.
Bwana shukrani sana. Brother, mambo vipi?
Sawa.